Serikali ya Tanzania imesitisha rasmi matamasha, sherehe na mikusanyiko ya aina yoyote mpaka pale itakapotangazwa tena, lengo likiwa ni kudhibiti mnyororo wa usambaaji wa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini Tanzania. Hayo yamesemwa Julai 25 hii leo mwaka 2021 na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi, wakati akisoma mwongozo mpya wa kwanza wa kudhibiti misongamano katika jamii bila kuathiri shughuli za kiuchumi. Amesema shughuli zote zinazokusanya watu ikiwemo baa, kumbi za starehe zinatakiwa kuzingatia mwongozo uliowekwa na serikali katika kutimiza wajibu wao.
Mwongozo huu unasitisha mikusanyiko mikubwa isiyokuwa lazima katika shughuli zetu. Mwongozo huu unasitisha mikusanyiko yote mikubwa ya kijamii, kidini na kisiasa mpaka ugonjwa utakapokuwa umedhibitiwa zaidi na kutolewa taarifa rasmi na Wizara ya Afya au viongozi wengine wa kitaifa. Pale ambapo patahitajika ulazima wa kufanyika shughuli za mikusanyiko, kibali kitaombwa ofisi za serikali za mitaa. Pale ambapo kutakuwa na ulazima wa watu wachache kukusanyika na kwa kufata hizo kinga zote ambazo njia za kinga zote, basi itabidi kiombe kibali kupitia serikali za mitaa, baadaye ipitishwe katika halmashauri na idhini itolewe na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa husika kwa kuzingatia vigezo vyote vya kinga na usalama wa afya kwa wananchi.